Kwa kweli watu wengi wanakuwa hawaelewi tofauti kati ya Wizara ya Fedha na Hazina. Kwa kifupi ni kwamba hazina inashughulikia majukumu ya kitaifa, masuala mazima ya usimamizi wa fedha, utayarishaji wa bajeti ya serikali nzima, inashughulikia mambo ya mitaji ya serikali, mambo yote ya ukusanyaji wa pesa za serikali, pamoja na masuala ya kulipa mishahara ya serikali. Kwa hiyo hayo kwa ujumla ni masuala ambayo sio ya kiwizara peke yake, lakini masuala ambayo yanahusu nchi nzima. Wakati ukiongelea mambo ya Wizara ya Fedha ni kwamba ni masuala yanayohusu uendeshaji wa Wizara ya Fedha ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya hazina, ya polisi. Kwa hiyo masuala ya Wizara ya Fedha zaidi yanahusiana na mambo ya uendeshaji wa Wizara ya Fedha ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya kitaifa ambayo ni usimamizi mzima wa masuala ya uchumi na fedha. Na ndio maana unaona kwamba tofauti na wizara nyingine, wakati wa bajeti waziri wa fedha anakuwa na bajeti mbili. Anakuwa na bajeti moja ambayo ni ya kitaifa ya kupendekeza mapato na matumizi kwa ajili ya serikali nzima. Na hapo hapo pia anakuwa na mapendekezo ya mapato na matumizi kwa ajili ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kwamba mambo ya hazina ni ya kitaifa, ni ya kimuungano, lakini mambo ya Wizara ya Fedha zaidi ni uendeshaji wa Wizara ya Fedha ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ya kitaifa. Wakati tulivyoteuliwa Januari mwaka huu, katibu mkuu ambaye ndio kiongozi wangu alinipa majukumu mawili makubwa. Swala la kwanza ni usimamiaji wa uendeshaji wa Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwa namna moja mimi ndio accounting officer wa Wizara ya Fedha. Kwa ile uendeshaji wa Wizara ya Fedha, hilo ndio jukumu langu. Lakini pia nimepewa majukumu ya kusimamia masuala yote yanayohusiana na mageuzi katika usimamizi wa fedha za nje. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yangu mawili makubwa. Na katika kusimamia majukumu mawili makubwa kuna idara pamoja na vitengo vinafika 8 hivi ambavyo viko chini yangu. Kuna masuala yote ya utawala ya Wizara ya Fedha, kuna masuala ya usimamiaji fedha kwa upande wa Wizara ya Fedha, kuna masuala ya usimamiaji wa fedha za nje, kuna swala la uhakiki mali, masuala yote yanahusiana na huduma za kompyuta, kulipaji mishahara, mambo ya ukaguzi wa ndani. Alafu pia kwa sababu kuna mageuzi mengi yanaendelea katika swala zima la usimamiaji wa fedha, kuna mabaraza na bodi nyingi ambazo sasa hivi ziko chini ya Wizara ya Fedha. Kuna bodi ya usimamizi wa rufaa za kodi. Kwa hivyo vyote vinakuwa viko chini ya accounting officer ya Wizara ya Fedha. Wakati mwenzangu ambaye ni Bwana Kija, yeye zaidi anashughulikia mambo ya sera ya Wizara ya Fedha. Idara ya utawala, idara ya huduma za kompyuta, idara ya mhasibu mkuu wa wizara, ukaguzi wa ndani, kuna kitengo cha manunuzi, kuna kitengo kingine tunakiita technical audit, kuna baraza la rufaa za kodi, kuna bodi ya rufaa ya kodi. Pia ukumbuke kwamba kuna vyuo vingi na vyombo vingi ambavyo viko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa mfano hivi vyuo vya uhasibu na mashirika mengi ya fedha na bima ambayo yako chini ya wizara. Kwa hiyo kwa kweli pia kwa namna moja au nyingine nawajibika kuangalia uendeshaji wake kwa niaba ya Wizara ya Fedha. Hakuna kazi ambayo mwanamume anaifanya mwanamke hawezi kuifanya. Lakini tufikie hapo, wanawake tuhakikishe kwamba kwanza kabisa unakuwa na elimu ya kutosha.
Ambao tuna familia, utakuta kila mtu anasema nyumbani, nyumbani, nyumbani. Lakini ukiwa ni right tools, kama unafanya kazi yako vizuri, una balance muda wako ofisini na wa nyumbani, ili usionekane tofauti ya mwanamke na mwanamume, ili utimize majukumu yako ofisini. Kwa kweli hicho ni kitu muhimu. Alafu kitu kingine ambacho nadhani wengi tunasahau ni kwamba mambo yanabadilika. Kwa mfano mimi ni mtaalamu wa fedha. Nimemaliza chuo kikuu degree yangu ya kwanza mwaka 82 nikaja hapa hazina. Lakini yale mambo niliyosoma wakati ule yamebadilika sana. Kwa hiyo kwamba kila wakati mwanamke yote ukitaka kwenda na wakati na kuweza kutimiza majukumu yako vizuri, ni lazima uhakikishe kwamba kila wakati unajiupdate kiprofession. Lazima uwe unasoma kila wakati, na sio ile profession yako tu. Lazima usome masuala mbalimbali, ikiwepo swala la uongozi, kwa sababu unapokuwa na watu ni wawili ni watatu wako chini yako, hasa ukiwa mwanamke, unatakiwa pia uwe mtawala mzuri. Ni vizuri kuwa na mwanamume ambaye sio mtawala vizuri kuliko mwanamke. Nadhani mwanamke ukiwa una matatizo hasa katika ngazi za juu inakuwa shida kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli mimi naona kwa wanawake natakiwa kila wakati tuhakikishe kwamba tunakuwa na right tools na tunakuwa up to date. Majukumu ya Wizara ya Fedha, majukumu ya hazina ni makubwa sana, ni mazito, na kwa kweli yanamgusa karibu kila mwananchi. Kwa hiyo swala kwetu sisi hazina ni kwamba tunataka tuwe the best ministry. Tunataka tuwe tunafanya kazi zetu vizuri. Tunataka tuwahudumie wateja wetu vizuri sana. Kwa hiyo ili tufanye hayo majukumu, kwa kweli tangu mwezi wa 5 tulipokuwa kwenye ile wiki ya utumishi serikalini, wakati tumekuwa na maonyesho ya Sabasaba na hata kwenye bajeti yetu kule Dodoma na hata kwenye maonyesho ya Nane Nane, tumejaribu kuwasiliana na wananchi kwa kutumia kitengo chetu cha habari, kuwaomba wananchi wao wanatoa maoni yao kwa maeneo yale ambayo tuna mapungufu. Sisi tunatoa huduma kwa wateja. Pale tunajitahidi sana kila kitu, lakini wakati mwingine unakuta kuna vitu vingine kwa kweli tuna matatizo bado, hasa kwenye masuala ya pension. Kwa hiyo tumetayarisha vipeperushi mbalimbali. Sisi tunataka wananchi watupe maoni yao mbalimbali kwa jinsi ambavyo tunaweza tukaweza kuongeza huduma zetu kwa wananchi ili uchumi huu uendelee, kwa sababu kwa kweli kama tutakuwa tufanye kazi vizuri, impact yake ni kubwa sana katika uchumi na masuala yote mazima ya maendeleo ya nchi hii.